Wa min a'mali aljahiliya, na miongoni mwa amali za ujahiliya za ukafiri na upotevu, atabani ni kuwasili mtoto. Nini maana ya kuwasili mtoto? Kuadapti mtoto. Yani mathalan, wewe na mke wako mmekaa kipindi kirefu bila ya kupata mtoto, ikafikia mahala kwa upendo mmoja hataki aongezewe mke mwenzake, mke wa pili, ili apate watoto. Kama tatizo liko kwa nani? Kwa yule mwanamke. Au kama tatizo liko kwa mume, mke akasema ninavyokupenda mimi nitakufa na wewe. Wakashauriana wakasema, wacha tukaasili mtoto. Maana yake wanakwenda kununua mtoto, yule mtoto anakuwa ni mtoto wao, wanampa hakimiliki zote za kwamba ni mtoto wao. Hili jambo ni jambo la kijahilia. Naomba tuelewane vizuri. Wantisabu rajuli ila ghairi abihi, na kumnasibisha mtu kwa asiyekuwa baba yake. Halo, tuelewane Kiswahili? Mtoto si wa kwako, lakini ukamnasibisha na majina yako kila kitu. Yaani ina maana hata ukifa leo yule mtoto ana haki ya kufanya nini? Ya kurithi, anakuwa ni kama mtoto wako uliyomzaa. Hili ni jambo la kijahilia, katika Uislamu hakuna. Wakana dhalika min a'mali aljahiliya, na hilo lilikuwa ni miongoni mwa amali za ujahiliya. Wantasaba Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Hata vile vile Zaid mtoto wa Harith alinasibishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikawa anaitwa Zaidu ibn Muhammad liannahu tabannahu fil jahiliya, ni kwa sababu Mtume aliweza kumwasili Zaidi katika zama za ujahilia kabla hajapewa utume. Zaidi alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad. Hatta anzala Allahu tahrima tabanni fi qawlihi, mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha aya ya kuharamisha kuwasili mtoto, kuadapti mtoto, aya ambayo kwamba inayosema ud'uuhum liabaihim. Allah ndiye mwenye kusema ud'uuhum liabaihim, waiteni watoto hao kwa majina ya baba zao. Huwa aksatu inda Allahi, kufanya hivyo ndiyo usawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam ta'lamu abaahum, na ikiwa hamjui baba za watoto hao, fa ikhwanukum fi dini, hao wanakuwa ni ndugu zenu katika dini, wa mawalikum, na nyinyi mnakuwa kama walezi wao. Shekhe, mwanielewa? Lakini haifai kuwasili mtoto na mtoto yule ikawa ni mtoto wako hata kama si wa kumzaa. Kaangalie Suratul Ahzab aya nambari 5. Wakad yurabbi ar-rajulu yatiman au laqitan yabtaghi al-ajra bidhalik, na wakati mwingine huenda mtu akaamua kumlea mtoto ambaye ni yatima au mtoto alimuokota akiwa anatafuta thawabu kwa Allah. Si kuna watoto wengi wanatupwa tu, mwenyewe umejikuta wenda zako kazini, ukija ukifanya hivi chini ya daraja unaona mtoto bado yuko hai, humjui mzazi wake, humjui mtu wake, ukasema maskini huyu mtoto hana makosa, ukamchukua kwenda kumlea. Kwa imani yako unatafuta nini? Thawabu kwa Allah jalla fi ula. Walakinahu, lakini mtu huyo alomchukua huyo mtoto, yukhtiu, atakwenda kukosea mahala gani? Hina yansubuhu ilaihi, wakati atamnasibisha yule mtoto na yeye. Yani maana yake yule mtoto akampa jina, baada ya kumpa jina akampa haki ya kuwa yeye ni baba yake. Hili jambo halifai. Au yaj'aluhu min maharimi niswatihi wa huwa laysa min maharimihim, au kama ni mtoto wa kike ashakuwa.
Anamuweka sehemu ya maharimu wake, yani wale watoto wa kike ambao hafai kuwaoa, kama mfano wa ndugu yake wa kike, mtoto wake wa kike, amewaweka kwenye maharimu ya kwamba huyu kwangu ni haramu, na ili hali kisheria anafaa kufanya nini? Kumuoa, kwa sababu si mtoto aliyefanya nini, aliyemzaa, si damu yake, lakini kwa sababu kamlea na watu wamemzunguka, watasemaje? Jamaa kaoa mtoto wake. La binasabin wala radha'i, hana unasaba na yule mtoto, lakini vile vile wala hajawahi kunyonya naye ziwa moja. Tuelewane Kiswahili. Lau mathalan pale nyumbani pale una mke wako amejifungua mtoto na kuna jirani yako pia kajifungua mtoto. Sasa mathalan wewe umeachiwa mtoto, mama yake kapata dharura kaondoka, na yule mama akachelewa. Sasa yule jirani yake kwa sababu naye ana nini, ana mtoto mchanga, kamsikia anafanya nini huyu, analia, jirani nini? Wallahi mtoto ana njaa, mama yake namtafuta simpati, sijui ana dharura gani. Ah, mlete basi huyo mtoto. Ikawa yule mama anafanya nini? Anamnyonyesha kila wakati. Yule mtoto anafanya nini? Anamnyonyesha. Sasa kama mtoto wako ni wa kiume na yule mwingine ni wa kike, wakakuwa wamebalege, wazazi msije mkakaa chini mkasema tena wamenyonya ziwa moja, waozesheni itakuwa vizuri. Ni haramun, wale ni kaka na dada. Na leo twayafanya tuyafanye haya. Watu wanaoana kumbe ni ndugu kwa kupitia kunyonya, maskini hawajui. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man intasaba ila ghairi abihi. Sikiliza maneno, yoyote ambaye atajinasibisha kwa baba asiyokuwa wake, yani akajiita majina ya mtu fulani. Mfano mimi naitwa Isa Muhammad Isa, lakini Muhammad sio baba yangu na Isa sio babu yangu, lakini kwa sababu nimelelewa na nani? Na Muhammad, nitasemaje? Ana Isa Muhammad Isa, na hao wala hatuhusiani. Hii haifai kisheria. Sasa yoyote ambaye atajinasibisha na baba asiyekuwa wa kwake, au tawalla ghaira mawalihi, au akaamua kujiweka kwa bosi fulani, akasema yule ndio bosi wangu, yeye ni mtumwa, akasema mimi bwana wangu ni fulani, fa alayhi la'natullah. Hebu sikia maneno haya, fa alayhi la'natullah, mtu huyo ana laana ya Allah, wal malaikati, na malaika wote, wanasi ajma'in, na watu wote. Mtu huyo ana laana juu ya watu hao. Sasa swali nikuulize ndugu yangu katika imani, ni wangapi leo tuna watoto ambao tumewanasibisha na sisi wakati si watoto wetu wa kuwazaa? Mpaka katika madrasa haya mambo yapo. Mtoto amuuliza, wewe sinajua ni yatima. Mimi ni yatima. Babako wa kweli anaitwa nani? Babangu anaitwa fulani ibn fulani. Sasa mbona jina ambalo kwamba umeitiwa sio la baba yako? Ah, mama mwenyewe ndo amesema niitwe hivyo. Ukumbuke yule mtoto ambaye amefanyiwa kitu kile, kuna laana ya Allah juu ya watu wale. Si maneno yangu katoka na jina langu hapa. Sheikh amezungumza ni mtume. Sasa kama wakumsema mseme mtume wako, sio Ustadhi Isa. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 5115. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6104.